Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Imekuwa ni siku ya baraka. Basi tunapoenda kujifunza neno la Mungu, andika tu hapo kwenye daftari lako. Somo letu linasema kushinda vita ya kiroho. Kushinda vita ya kiroho. Kushinda vita ya kiroho. Andika hapo vizuri kabisa. Kushinda vita ya kiroho. Ndio maana nimeainisha, maana ziko vita nyingi. Kuna vita za kimwili, nchi na nchi zinapigana. Sasa pia kuna vita za kiroho, haleluya, ambazo zenyewe hazitumii mtutu, hazitumii mapanga ya kimwili, natumia tumia upanga ambao ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tunapojifunza kuhusiana na vita ya kiroho ni muhimu kujua kwamba vita ni jambo la kushindana. Ni muhimu kujua kwamba vita ni jambo linalohusisha kushindana. Yaani ukisikia vita maana yake ni kushindana. Vita ni mashindano fulani, kushindana. Tuko sawa sawa? Vita ni nini? Ni kushindana. Sasa mara nyingi tunapozungumzia vita ya kiroho, naomba tusome andiko la kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Naomba tuende haraka haraka hapo tuweze kuangalia hayo maandiko hapo yanasemaje. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12.
Anasema Waefeso sura ya 6 mstari wa 12.
Ndio.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Umeona haya mambo? Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi. Kumbe watu wanashindana, lakini namna ya kushindania, wanashindania wapi? Wanashindana wapi? Rohoni. Kumbuka, unayeshindana naye haumuoni katika damu na nyama. Unamuona wapi? Mnaonania rohoni. Kwa hiyo lazima na wewe uwe wa kiroho ndipo uweze kumshinda aliye wa kiroho. Unanielewa? Lazima na wewe uwe wa kiroho ili uweze kumshinda huyo aliyoko rohoni. Si kama utakuwa umeandika hiyo point ya muhimu. Lazima na wewe uwe wa kiroho ndipo uweze kumshinda aliye rohoni, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho watu wanaonana rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshaona hapa anatupa kabisa tahadhari au anatupa mwelekeo kwamba aina ya vita hii ya kiroho ni vitu vinavyohusisha mambo ya kiroho, watu wake ni roho. Kwa hiyo lazima na mimi niwe roho ili niweze kuwashinda walioko rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nitakuwaje kuwa nawezaje kuwa mtu wa rohoni? Nawezaje kuwa mtu wa rohoni? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunajua ya kwamba Mungu wetu ni roho, nao wamwabuduo imewapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa tunapozungumzia kuwa mtu wa kiroho, tunazungumzia habari ya Mungu kwamba Mungu wetu ni roho. Kwa hiyo lazima na wewe uweze kuwa mtu wa rohoni kwa maana ya Mungu wako sasa. Maana Mungu wako si ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikakufanya wewe kuwa wa kiroho. Kuna vitu vya kibibilia au mambo ya kwenye Biblia yanayohusisha mwana wa Mungu kuwa wa nini? Wa kiroho. Amen. Jambo la kwanza kabisa, ili uwe wa kiroho lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Naongea na mtu, lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Anasema kwenye Yohana ile sura 3 Kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 6 pale, wakati Nikodemo anazungumza na Yesu kwa habari ya mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili, Yesu akamwambia kwamba mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji. Sasa ni nini kinachomzaa huyu mtu kwa Roho? Maana yake huyu mtu anazaliwa na Roho wa Mungu. Tunazaliwa kwa Roho wa Mungu. Haleluya! Tunazaliwa kwa Roho wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, kuwa mtu wa kiroho. Lazima kwanza umezaliwa mara ya pili, maana yake umezaliwa katika Roho wa Mungu. Amen. Sasa kule kuzaliwa katika Roho wa Mungu kuna kufanya wewe uwe wa kiroho. Yaani anasema kwenye kile kitabu cha Warumi 8, Warumi 8 mstari wa 16. Warumi 8 mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 8 mstari wa ngapi? Wa 16. Amen. Naomba usome hapo haraka haraka tuende. Kama tunaweza kutumia hivi hivi haina shida. Kama tunaweza kwenda hivi hivi haina shida. Tutakuja tu tuposti kule. Au mnasemaje watumishi? Sasa tumeshaanza tukisema tutoke tena dakika zetu zinakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuja kuposti baada ya ibada. Amen. Tuko sawa sawa. Warumi 8 mstari wa 16.
Anasema Warumi 8:16.
Yes, hiyo inatusaidia.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu.
Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu,
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu,
na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
yes, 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 Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona anachosema hapo kwamba kwa Roho wa Mungu tumefanyika kuwa wana. Kwa hiyo tayari tumeingizwa, tumefanyika kuwa watu wa kiroho. Tupo sawa sawa? Amen. Hilo ni jambo la kwanza linaloweza kukuonyesha kwamba wewe namna ya kuwa mtu wa kiroho au kuwa mtu wa rohoni. Ni jambo la kwanza ni kuzaliwa mara ya pili kwa Roho wa Mungu. Tayari unakuwa mwana wa Mungu. Anaposema Roho wa Mungu pamoja na roho zetu shuhudia ya kuwa sisi tu wana wa Mungu. Ukisoma kwenye lile andiko la Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 16, anasema hamjui ya kuwa ninyi ni hekalo la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Haleluya. Kwa hiyo tayari kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, sisi ni wa kiroho. Haleluya. Amen. Amen. Sasa namna nyingine ya kuwa wa kiroho ni pale unapokuwa unalisoma neno la Mungu siku zote za maisha yako. Amen. Namna nyingine ya kuwa wa kiroho ni kusoma nini? Neno la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Moja ya mambo ambayo yanaweza kufanya uwe kitu fulani ni kuyafuatilia hayo mambo. Tuko sawa sawa? Amen. Namaanisha nini? Ili uwe mtu fulani, ili uwe daktari, kuna ulazima kwenda kusomea udaktari. Ili uwe mwalimu, sijui unayefundisha sekondari, sijui shule ya msingi, kuna ulazima wa kwenda kusomea ualimu. Tunaelewana? Kwa hiyo kile unachojilisha unakuwa hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauwezi ukawa kiroho kama haujifunzi neno la Mungu linalohusisha mambo ya kiroho. Tuko sawa sawa, watumishi wa Mungu? Tunaelewana, watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kutajia namna za kuwa mtu wa kiroho, kwa sababu amesema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa najaribu kukusaidia kwamba namna gani unaweza ukawa mtu wa kiroho. Kwa hiyo tumeona jambo la kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Alafu jambo la pili hapa tunaona kwamba ni namna unavyosoma neno la Mungu, na hilo neno la Mungu linakufanya uwe wa kiroho. Maombi pia ni jambo ambalo litakufanya uwe mtu wa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu maombi Yanapelekea wewe kuwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanapelekea wewe kuwa mbele za Mungu. Anasema pale kwenye kile kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, anasema niite nami nitakuitikia. Kwa hiyo ninapomuita kwa maombi, ninapokuwa mbele za Mungu kwa namna ya maombi, kwa njia ya maombi, ninapoomba tayari namvuta Mungu, namuita Mungu aje. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Haleluya. Amen, amen, amen. Kwa hiyo ninapokuwa kwenye maombi, hiyo ni njia pia ya kunifanya mimi kuwa mtu kuwa wa kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninapokuwa kwenye maombi na ninapoomba na navuta uwepo wa Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unanifanya kuwa mtu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo sawasawa, watumishi wa Mungu. Amen, amen. Nilikuwa najaribu kuweka msingi fulani ili uelewe kwamba anaposema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Sasa nakuwaje mtu wa kiroho? Nimejaribu kukuonyesha namna ambavyo unaweza kuwa mtu wa kiroho. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Okay, ngoja tuendelee. Ngoja tuendelee. Unajua, anaposema vita ya kiroho, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Maana yake anamaanisha hapa, analenga mlengo kabisa kuhusiana na mambo ya elimu fulani. Amen. Analenga mlengo wa maarifa. Anaposema kushindana kwetu, hatujamuona shetani kwamba tunamwendea na panga la kawaida, kwamba unampiga shetani ngumi ya kawaida. Kushindana kwetu sisi, vita hii ya kiroho ni vita ya kimaarifa, ni vita ya kiufahamu kuhusiana, kila mtu kwenye upande wake, kila mtu kwenye ufalme wake. Amen. Maana yake walio ufalme wa giza nao wana elimu kuhusu upande huo, na walioko upande wa nuruni, walio kwenye ufalme wa Mungu wa nuruni, nao wanapaswa kuwa na elimu kuhusiana na upande wa ufalme wao. Narudia, kushindana huku tunakoshindana, hatushindani kwa maana ya kumpiga shetani ngumi ya mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunashindana kimaarifa, tunashindana kiufahamu. Praise the Lord. Umeelewa mtu wa Mungu? Tunashindana kimaarifa, alafu tunashindana kiufahamu. Amen. Naomba utasoma tena hiyo Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Tuende hapo. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10.
Anasema Waefeso sura ya 6 mstari wa 10.
Ndio.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Unaona anachosema? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani?
Katika Bwana.
Katika Bwana
na katika uweza wa nguvu zake.
Na katika uweza wa nguvu zake. Sasa nikuulize swali, anaposema muwe hodari katika Bwana, maana yake kuna mahali Bwana yupo, mnaenda pale mnajiegesha, muwe hodari katika yeye. Anaposema katika Bwana ni elimu katika huyo Mungu tunayemtumikia, ni ufahamu katika huyo Mungu tunayemtumikia. Amen. Anasema kwenye kile kitabu cha Ayubu, Ayubu 22 mstari wa 21 mpaka 22. Ayubu 22 mstari wa 21 mpaka 22. Anaongelea pale, anasema mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Ndivyo nini? Ndivyo amani au ndivyo mema. Kinatangulia kipi? Ili uwe na amani. Kwa hiyo hapo anaposema mjue sana Mungu anamaanisha ufahamu kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Elimu kuhusu Mungu, maarifa kuhusu Mungu. Kadiri utakavyokuwa na maarifa kuhusu Mungu unayemtumikia, unayemwabudu, ndivyo ambavyo utashinda upande mwingine wa giza.
Anasema Ayubu 22 21 mpaka 22.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Ndivyo mema atakavyokujia.
Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake.
Yes. Haleluya. Umeelewa mambo? Uyapokee mafunzo yatokayo kinywani mwake. Kwa hiyo haya mafunzo ni maarifa. Bwana wa Mungu hauwezi kumkuta shetani sehemu fulani, si yuko na manga, si yuko mbuyuni anakusubiri kimwili. Shetani ni mfumo, si kama unanielewa. Shetani ni mfumo, Mungu pia ni mfumo. Tuko sawa sawa? Yaani anaposema unashindana naye, unashindana na mifumo aliyoiweka. Kwa hiyo kama haujawa kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu ili upate maarifa kwenye huo mfumo, hauwezi kuishinda hiyo mifumo. Yaani tunapozungumzia shetani, shetani ni sana buibui. Buibui akitega mtego huwa yeye hayuko pale, anaenda kukaa pembeni. Kwa hiyo kinachomnasa mdudu mwingine ni ule mtego, ni ule mfumo aliyouweka. Si kama unanielewa? Halo. Yaani hakuna siku kwamba utaenda mahali fulani useme nimemkuta shetani sehemu. Zaidi unaweza kukutana labda na wanadamu ambao tayari wana mifumo yake, wakakuchallenge mahali fulani. Kama hautakuwa na ufahamu na maarifa ya neno la Mungu, unashangaa wamekuweka hapo chini. Unajua kuna watu wako upande wa giza wanatembea na mifumo yake na maarifa yake ya kipepo, na wako tayari kwa ajili ya kuwa challenge wana wa Mungu. Sasa kama wewe ni mwana wa Mungu, hautakuwa tayari kuwa na hayo maarifa, kuwa na uweza katika Bwana. Sasa uweza huu anamaanisha maarifa, hekima mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapokuwa na maarifa katika Bwana alafu unakuwa na nguvu za Mungu. Kila ufalme unaenda na maarifa na nguvu. Aidha uwe ufalme wa giza unaenda na nguvu na maarifa, ufahamu fulani, elimu fulani. Umeelewa mambo? Kwa hiyo unapokuwa tayari unatafuta maarifa, hakikisha pia una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma mahali fulani kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6. Naomba tusome hapo tuone kitu fulani hapo. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6. Naomba tuende hapo tupate siri fulani hapo za kutusaidia. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kuanzia wa 6 na kuendelea hapo.
Anasema Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Ndio.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake. Akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri yake, tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Inatosha, tutaendelea. Unaona huyu mchawi anashindana nao, haimaanishi kwamba alikuwa anawazuia hivi kwamba hamtamhubiria, kwa sababu ukiwa unamhubiria mtu, hata kama wewe umemshikilia hapa, mimi nikawa nahubiri labda pale, si anasikia? Lakini kushindana kwao, namna alivyokuwa anataka kushindana ilikuwa ni kwenye ulimwengu wa roho, kwa namna ya mfumo, kwa namna ya nguvu. Si kama unanielewa? Kumbe moyo wa mtu unaweza ukanaswa kwenye mifumo ya kipepo asiamini. Unanielewa? Kuna nguvu fulani inaweza ikamnasa mtu kwa namna ya rohoni asiamini. Unashangaa mtu anatiwa uzito, yani anasikia tu uzito tu. Ni mfumo, ni elimu fulani ya kipepo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo huyu ndugu alikuwa ashindania kwamba kumzuia, anawazuia kwamba anawafungia mlango wasiingie. Kuingia wameingia, wameenda mpaka kwa huyo Paulo Sergio, lakini huyu jamaa anashindana nao kwa namna ya mfumo wa rohoni. Tuko sawa sawa? Yaani kuna mtu anaweza akaenda akajifunza elimu ya uchawi mpaka hiyo elimu ikaingia, anaweza. Mimi nimewahi kushangaa Kuna sehemu fulani hivi nilikuta sehemu watu wanasomea njiwa mpaka njiwa anakuja. Si kama unanielewa? Yaani njiwa anasomewa maneno mpaka anatoka huko alikokuwa anakuja hapa. Eh? Maana yake ni mfumo wa elimu fulani. Si kama nao maionaga hiyo. Eh? Kwa mfano kuna watu fulani niliwahi sikiaga, sijajua kama ni kweli, lakini niliwahi sikia kwamba wanaweza kumsomea ngamia mpaka akaanguka chini akamchinja. Umewahi kusikia na wewe? Eh? Hiyo ni elimu, ni mfumo wa rohoni upande wa ila wale ambao wanafanya hivyo ukiwaambia ni mambo ya gizani, huu ni mfumo, wanakuambia hamna, hii ni elimu ya Mungu. Si kama unanielewa mtu wa Mungu? Halo? Sasa namna unavyotaka kushindana na huyo mtu, wewe una elimu gani kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu wako? Kwa sababu hata ukisema kwa jina la Yesu, kama hauna ufahamu katika hilo jina la Yesu, kama hauna elimu katika hilo jina la Yesu, bado hauwezi ona matokeo. Si kama unanielewa mtu wa Mungu? Haleluya. Kwa hiyo ndio maana anaposema vaeni silaha, maana yake kuna hatua mbalimbali za kujilisha. Kadiri unaposoma neno, hizo ni silaha unazivaa. Unapokuwa kwenye maombi, hizo ni silaha unazivaa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni vitu vya kiroho, lazima vikupate, vikae na viwe huyo unayejilisha, viwe huyo Mungu unayejifunza. Mungu atusaidie kuelewa. Haleluya. Kaya na labasa. Hebu muulize jirani yako, unashindana ukiwa ndani ya Kristo au nje ya Kristo? Unashindana ukiwa ndani ya Kristo au nje ya Kristo? Mwambie hivi, kukiri kwamba unampenda Yesu sio shida, ila kumaanisha ndo mpango mzima. Mwambie umaanishaji ndani ya Kristo ndo mpango mzima. Tatizo sio kukiri, tatizo ni maarifa, ni elimu ulionayo kuhusu huyo Kristo. Haleluya, tuko sawa sawa. Sasa kuna mtu anasema mimi ni Mkristo wa siku nyingi. Mtu wa Mungu, waulize wana wa Skewa, naamini kabisa walikuwa wanakaaga karibia na kanisa labda, kwa sababu hata baba yao ilikuwa ni kuhani. Hawakuwa na kitu, maana yake hawakutaka kujilisha wawe na elimu ili saa ya kushindana kwao ilipofika waweze kushinda zile pepo. Zaidi sana walivuliwa nini? Eh? Kama siku ulikuwa umevaa suruali imechanwa chana, unarudi rudije nyumbani? Eh? Zile pepo za hawa jamaa wanataka kutukemea, lakini kwenye mfumo wa Mungu wao hawataki kujilisha, hawana maarifa kuhusu Mungu wao, alafu wanataka kushindana na sisi. Na tayari hizi pepo zina maarifa kuhusu ufalme wao wa giza. Si kama unanielewa mtu wa Mungu? Mungu atusaidie kuelewa. Haleluya. Kwa hiyo lazima unaposhindana uwe kwenye mfumo ndani ya Kristo. Kristo ni mfumo. Haleluya. Kristo ni nani? Ni mfumo. Uwe ndani ya mfumo, kwa sababu ndani ya huo mfumo kuna shule inaendelea, kuna madarasa yanaendelea. Anasema kwa maana mimi ndimi Bwana nikufundisha ili upate faida. Maana yake kuna mafundisho yanaendelea ndani ya mfumo wa Kristo. Kuna madarasa mbalimbali yanaendelea ndani ya mfumo unaoitwa nani? Kristo. Na kusudi anataka watoto wake siku zote washinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwana wa Mungu ni hatari sana. Ukiwa hautaki kujilisha, alafu siku moja umekutana na vita, unataka Yesu aje ashinde, na wakati hamjawa naye, haujawa naye, hawezi kuja, kwa sababu kinachoshinda, unajua kinachoshinda haswa ni ufahamu wako wewe ulioupata kwake, ufahamu katika Kristo ulioupata kutoka kwake. Kwa maana hiyo Yesu hatotokea kimwili ili ashinde, ila yale maarifa na ule ufahamu uliojifunza kuhusu yeye ndio utakaoshinda. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia mfumo ndani ya Kristo, Tunazungumzia, unajua ndani kwenye huu mfumo kuna idara mbalimbali, kuna maarifa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye eneo lolote ambalo utakutana na vita rohoni, lazima uwe na maarifa kwenye hilo eneo ili ushinde. Hatushindi kwa kumkimbiza shetani na mapanga, tunashinda kwa maarifa na ufahamu tulionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukuja kuona mahali fulani anawaambia msiwaze mtakachosema, mtakachojibu watakapofanyaje, watakapowaweka wapi, si mabarazani, ila Roho wa Mungu aliyoko ndani yenu ndiye atakayefanyaje? Mwana wa Mungu ni kweli anasema Roho wa Mungu atakayekuweko ndani yenu, aliyoko ndani yenu, lakini itategemea namna huyo Roho wa Mungu alivyokufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hujawahi kuona mtu anajazwa leo, hata jana labda amefurika uwepo wa Mungu, ila leo anaweza kujibu vibaya. Kwa hiyo kujazwa upako sio kana kwamba umepata maarifa, ila kujifunza kusoma ndiko kunakoleta nini? Maarifa. Anasema kwenye Mithali 12:1, kila apendaye mafundisho hupenda nini? Maarifa. Haleluya! Kwa hiyo upako ni jambo jingine, maarifa ni jambo jingine. Itategemea namna unapokaa uweponi na kujifunza. Hapo ndipo sasa kuna kitu kinakaa sawa sawa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo usije ukasema mimi kila siku nitakuwa napokea tu anointing, masuala ya maarifa sina muda. Ikitokea hiyo siku ya kujibu barazani, kwa sababu hauna ufahamu na hekima, na siku hiyo upako haupo, sio kama unanielewa eh? Kinachotenda kazi siku hiyo ni hekima, kinachotenda kazi siku hiyo ni ufahamu, maarifa ulionayo, sio upako tena. Halo, naeleweka watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mfano nikuulize swali. Mfano unapoenda kwenye biashara yako, labda una biashara fulani. Yani pale ukiwa kwenye biashara unauzia kwa kunena kwa lugha, kwamba muda wote unanena kwa lugha alafu ndio unawauzia wateja, au ni maarifa, hekima ulionayo, hata kama uneni kwa lugha, ila namna unavyoongea nao watu wanaona isi mtu ni mtu mzuri, tunaweza kumpa hela. Haleluya! Lakini namna ambavyo wewe unajilisha, namna unavyotafuta maarifa, yamkini hao watu hata hawajui, ila wewe unakaaga sirini na Bwana, unasoma, unapata maarifa, unasoma neno, ukichanganya na huo upako, sasa ikitokea vita yoyote unashinda. Kwa hiyo kinachoshinda vita ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe, plus nguvu za Mungu. Halo, hivi umewahi kusoma mahali fulani kwenye kitabu cha Luka 10 mstari wa 19? Luka 10 mstari wa 19 pale anasema kitu kizuri sana. Naomba usome hapo. Luka 10 mstari wa 19. Luka 10:19, naomba tuende hapo mara moja.
Anasema kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Umeona eh? Anasema tazama, nimewapa amri, mamlaka eh? Sasa unaweza ukawa na nguvu za Mungu bila maarifa, bila hekima, bado huwezi kushinda. Unanielewa? Kuna mahali fulani, wakati fulani Yesu anaenda na wanafunzi wake mahali fulani, wakafika mahali nafikiri kuna watu hawakueleweka. Wale wanafunzi wake wakamwambia Yesu, je, tuagize moto kama Eliya? Sasa wanataka kutatua ile vita kwa namna ya moto, na Yesu anawaambia nyie hamjui ni roho gani inayotenda kazi ndani yenu. Hapa hatutatui kwa moto, hapa tunatatua kwa maarifa na hekima. Haleluya! Si kama unanielewa? Kumbe kila season, kila nyakati au kila changamoto inahitaji kitatulio chake. Kuna mahali pa kutatulia kwa moto na kuna mahali pa kutatulia kwa hekima. Kwa hivi vyote vinaenda pamoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Tungelipata hilo andiko ingekuwa vizuri. Yule anayesoma sijui kama atakuwa amefika hapo.
Najaribu kukuelezea hapa na kukuelimisha au kukufundisha namna ambavyo kushinda vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Tungeenda hapo haraka haraka, mtumishi wa Mungu, ili walau tuweze kukimbizana na chaji yetu. Lakini Mungu ni mwaminifu, tutapata kamera kubwa ambayo ukianza umeanza. Haleluya. Yes. Anasema ni kwenye Luka pale. Anasema tushushe moto. Tushushe moto. Kama utakuwa umepata tuende haraka haraka hapo. Tuende haraka haraka hapo. Natamani tulisome ili andiko ili tupate picha fulani hapo. Hamna mwingine aliyepata amsaidie msomaji? Tuagize moto ni sawa tu, yani tushushe, tuagize vyote, maana ukiagiza utatua.
Kitabu cha Luka sura ya 9.
Luka sura ya 9
mstari wa 54. Anasema tuanzie 53, anasema Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu.
ndio. Wenyeji hawakufanyaje?
Hawakumkaribisha.
Hawakumkaribisha kwa sababu hawakufanyaje?
Kwa sababu uelekeza uso wake kwenda Yerusalemu.
alivyo
Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo,
tena wametajwa na majina Yakobo na Yohana.
Walisema,
Bwana,
wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni.
Wataka, kumbe hawa jamaa wana experience ya kuagiza moto. Nafikiri si walikunywa roho ya Elia hawa.
Waangamize, kama Elia naye alivyofanya.
uangamize Kama Elia navyo alivyofanya.
Akawageukia akawakanya. Akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo.
Hamjui ni roho ya namna gani mlionayo.
Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu.
Mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, Bali kuziokoa.
bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine.
Sasa Yesu anachojaribu kujibu hapa, kuna faida gani wafe hawa alafu wapotee waende kuzimu? Si tuwaache tu, walau wanaweza wakasikia injili hizi siku nilizonazo wakaokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona hawa jamaa wamechukia kwa sababu Yesu hajampokea. Nataka wamalize kabisa. Choma moto hao wote wateketee. Mungu atusaidie sana. Wana wa Mungu, namna ya kuweza kushinda vita za kiroho inahusisha asilimia kubwa sana kuhusu maarifa na ufahamu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani hata haihusishi kukemea sana. Unaweza ukakemea na bado kama hautakuwa na ufahamu na maarifa juu ya namna ambavyo unataka ushinde hiyo vita, utashangaa umekemea. Na ndio maana inatokeaga mtu anakuambia maana nimeshaomba sana. Yamkini pale ilikuwa inategemea ufahamu ulionao, ilikuwa inahitaji maarifa namna ya kuvuka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko sawa sawa, watumishi wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maana yake upande wa pili wana maarifa ya kuangamizia. Sio kama unanielewa. Sasa upande huu wanahitaji maarifa ili wasiangamizwe. Sasa ndio maana anasema hapa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kana kwamba hawajui kuomba, lakini wanajua kuomba, lakini wamekosa maarifa. Kwa hiyo wangekuwa na maarifa wangeweza kushinda hizi vita kirahisi sana. Wangeweza kushinda hizi vita kirahisi sana. Wangeweza kuvuka kwa wepesi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hey, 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 hey. Unaweza ukasoma hilo andiko, mtumishi wa Mungu. Unaweza ukasoma hiyo Hosea 4:6 ili tusiongee tu. Ukisoma tunaweza na yule anayetufuatilia kule atapata kitu cha kumsaidia. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Anasema watu wangu wanaangamizwa Kwa kukosa maarifa.
Anasema Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Kwa hiyo wana wa Mungu, kuna wakati Mungu anaogopa hata kuambatana na watu waliokataa maarifa yake. Umenielewa nilichosema? Kuna wakati Mungu anaona yani utamwaibisha. Unataka atokee sehemu kwenye eneo akupiganie, lakini alitaka ukae sehemu akupe maarifa, na siku hiyo ungeenda pale, maarifa aliyokupa ungeyatumia na ungeshinda. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Haleluya. Mahali kokote ambako utaona Roho wa Mungu anamsaidia mtu, huwa inaendana sana na maarifa na ufahamu wa neno. Amen. Narudia, mahali kokote ambako utaona Mungu au Roho wa Mungu anamsaidia mtu, anamtetea mtu, anampigania mtu, huwa pia inaendana na kiwango cha maarifa alionayo, kiwango cha ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Andika hii point. Vita yoyote huwa inahusisha mikakati. Vita yoyote huwa inahusisha mikakati au mbinu. Bwana Yesu atusaidie. Vita yoyote utakayoona watu wanapigana sehemu huwa inahusisha mikakati fulani au mbinu. Kila mtu ana mbinu fulani pale. Mungu atusaidie sana. Umeandika hiyo point, mtumishi wa Mungu? Vita yoyote utakayoona watu wanapigana sehemu, hata unaona wanapigana leo, mfano sijui Marekani sijui na Irani, sijui Israeli na Irani, hawa kila mtu ana mbinu za kumwendea mwenzake, na kila mtu anajaribu mbinu zake ziwe juu zaidi ya huyo mwingine, ndipo unaweza kumshinda. Unaelewa? Yaani hauwezi kumshinda mtu aliyoko upande wa kwanza au upande wa pili kama hujamzidi mbinu. Kinachoonyesha kwamba umeshinda ni mbinu, umemzidi mbinu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Nimesema vita yoyote inahusisha nini? Eh? Eh? Mikakati au nini? Mbinu. Hakuna mtu anayeshindana sehemu hana mbinu za kushindana na yule anayeshindana naye, na kila mtu anajaribu kuwa na silaha bora zaidi kuliko yule mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko sawasawa, watumishi wa Mungu. Hauwezi kusema umeshinda kama hujamzidi mbinu huyo unayeshindana naye. Ndio maana hata ikitokea labda mtu amefungwa hata miaka 10, akija siku hiyo akafunguliwa, yaani labda anaombewa akafunguliwa, yule anayemfungua maana yake ana ufahamu kuliko zile pepo, anauelewa kuliko zile nguvu za giza, na ndio maana huwa zinasema leo mmetuweza. Maana yake miaka 10 yote huyo aliyekuwa amefungwa hakuwa na mbinu za kujitoa. Unaelewa ninachosema? Hakuwa na maarifa ya kufanyaje, ya kujitoa. Unaweza ukakuta hata siku hiyo kwenye mpaka amefunguliwa, labda kuna mtu amemlazimisha kwenda kufunguliwa. Kuna mtu labda eh? Unajua kuna mtu anaweza akawa analala usiku mpaka anakabwa, anakoroma, hana ufahamu kwamba hizi itakuwa ni mbinu za adui eh? Hii ni mikakati fulani ya adui, anataka aniue, ngoja niende sehemu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nimekuambia vita yoyote inahusisha nini? Mbinu. Kila mtu upande wake anakuwa na nini? Kwa hiyo sisi tulio wana wa Mungu lazima upande wa Mungu wetu tujilishe neno, tuwe na maarifa katika neno, tuwe na nguvu za Mungu, tuwe na mahusiano na Mungu. Haleluya. Eh? Kwa sababu hata kuomba kwenyewe lazima uombe kwenye ufahamu wa neno. Ili maombi yako yenyewe yawe na matokeo, lazima uombe katika ufahamu wa nini? Wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Haleluya.
Haya, tunaweza kuendelea hapo sasa. Andika hii point muhimu. Muunganiko wako kwa Mungu ndio utakao kupa kushinda vita za kiroho. Muunganiko wako kwa Mungu ndio utakao kupa kushinda vita za kiroho. Muunganiko wako kwa Mungu au ushirika wako au mahusiano yako kwa Mungu ndiyo yatakayokupa kushinda vita za kiroho au vita ya kiroho au vita za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome Zaburi 18 mstari wa 34. Zaburi 14 mstari wa 34. Zaburi 18 mstari wa 34. Zaburi 18 mstari wa 34. Naomba tuende haraka haraka.
Zaburi sura ya 18 mstari wa 34 anasema, Ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba.
Ndio. Umeona hii kitu eh? Anasema ananifundisha mikono yangu nini? Vita. Sasa anafundishiwa wapi? Eh? Maana yake ni mtu mwenye mahusiano na Mungu ya karibu, ni mtu mwenye muunganiko na Mungu wa karibu, ni mtu aliye karibu na Mungu. Kumbe Mungu ana tabia ya kuwafundisha watoto wake mikono yao kupigana vita. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu anasema kwenye ile Yeremia 51:20 anasema, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Amen. Kwa maana hiyo Mungu anakufundisha mikono yako vita ili akutumie wewe mwenyewe kushinda nini? Kushinda vita. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Ndio maana nimekuambia hii point kwamba muunganiko wako kwa Mungu ndio utakao kupa kushinda vita. Sasa utapewa kushinda vita kupitia nini? Kupitia namna alivyokufundisha. Kwa hiyo yale uliyofundishwa ndio utakayotumia wakati wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale niliyofundishwa na Baba yangu wa mbinguni na Mungu wangu ndio nitakayotumia, maarifa niliyonayo ndio nitakayotumia wakati wa vita. Hizo ndio silaha, yale maarifa ndio silaha. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Unajua hata mtu anapotaka kumfanya mtu mateka huwa kuna maarifa anayo, kuna ujuzi fulani anao. Hauwezi kumfanya mtu mateka kama haujamzidi elimu, kama haujamzidi maarifa fulani. Unanielewa? Unanielewa? Ndio maana tunaposema wakoloni walipokuja wakatutawala, maana yake kuna mahali walifanyaje? Walituzidi maarifa fulani. Mungu atusaidie. Maana yake tungelikuwa na tuko juu yao, tungekuwa na maarifa juu yao, wasingetutawala. Haleluya! Sasa hapa anaposema ananifundisha mikono yangu vita, yale unayofundishwa ukapata experience ya vile vitu ndio utakavyovitumia wapi? Kwa maana hiyo, Daudi ni mtu anayekaa kwenye uwepo wa Mungu, anafundishwa. Ndio maana tunakuja kuona Daudi anamshinda Goliath kwa sababu Daudi ni mtu anayefundishwa mikono yake vita na Bwana. Unakumbuka anawaambia, mimi nikiwa wapi porini nimefanyaje? Nimeua simba na dubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alimuuaje? Kuna namna alivyokuwa anafundisha mikono yake vita. Ndio maana hata anapotokea kwa Goliath, yeye haoni kama Goliath ni kitu, kwa sababu tayari ni mtu anayekaa kwenye uwepo wa Mungu, anakaa mbele za Mungu kufundishwa mikono yake kupigana vita. Praise the Lord. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwana wa Mungu, hautaweza kushinda vita za kiroho kama wewe sio mtu ambaye unakaa wapi? Unakaa wapi? Uweponi mwa Bwana. Amina, watumishi wa Mungu. Tunaelewana sasa? Tunaelewana? Naomba usome Samueli wa pili 22:35.
Naomba nisaidie hao watoto watulie huku ujue na rekodi. Sasa kama mimi nitakuwa naongea kwa habari ya watoto itakuwa ni jambo lingine, watumishi wa Mungu. Kuna mahali wanatutoa kwenye maana wewe mhudumu uliyekaa hapo si ndio kazi yako? Amen. Tujitahidi yani kila mtu awajibike kwenye eneo lake. Samueli wa pili 22 mstari wa 35. Twende hapo.
Anasema Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 35. Ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba.
Huyu ni Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatuthibitishia, hii ni reference kutoka kwenye Zaburi kuja huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu ni ndugu ambaye maisha yake amejizatiti mbele za Bwana. Ni mtu wa kukaa kwenye uwepo wa Mungu ili apate kufundishwa mikono yake vita na kupinda nini? Upinde. Haleluya. Muulize jirani yako, wewe unakaaga wapi ili kufundishwa vita za kushinda vita za kiroho? Eh? Ay. Mimi nimekuambia, yani kitakacho kufanya kushinda sio kuomba sana kwa sababu unaomba sana. Na sio msisimko kwamba siku ndo wamekuja kujaribu ndo unaamka unaomba. Yaani leo wachawi wamekuja kunijaribu. Yaani leo naomba masaa 6. Haikusaidii. Ni mwendelezo ambao umekuwa nao wa kukaa mbele za Bwana, kufundishwa mikono yako vita. Sio yani siku hiyo ndo unakurupuka, yani leo ndo nitakaa mbele za Bwana nifundishwe ili niwashinde. Wameshapiga wameondoka. Wewe ndo unaingia kwenye shule. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mimi nimewahi kupitiaga changamoto fulani zamani. Unashangaa ndo yani wachawi wameshafanya tukio wameshaondoka, wewe ndo unakurupuka. Kwa jina Yesu. Niachie, hamtaniweza. Wameshaondoka muda. Sio, unanielewa mtu wa Mungu? Wameshaondoka muda. Halo. Wameshaondoka muda. Mungu atusaidie. Wewe ndio unajikunguta hapo kwamba hebu ngoja sasa nijaribu na mimi nipige maombi ya moto kabisa, maombi ya vita. Hawapo. Hawapo. Na mara kadhaa unakuta watu wa namna hiyo hazingatii tena, atabweteka tena. Likija tukio tena na ni kama anaamka tena. Kwa hiyo yeye anakuwa anajiandaa wakati wa vita, na wakati wa kujiandaa ni wakati wa amani. Mwambie jirani yako, wakati wa kujiandaa ni wakati wa amani. Wakati wa vita ni kutumia zile silaha kutekeleza kinachotakiwa kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu. Naomba usome Isaya 40:31. Isaya 40:31. Isaya 40:31. Anasema huwapa nguvu wazimiao. Sema wamngojao Bwana huwapa nguvu. Sasa pointi hii ilikuwa inaongelea habari ya maarifa na nguvu. Amen. Kila ufalme unahusisha maarifa, elimu fulani na nguvu. Naomba usome hapo.
Anasema Isaya sura ya 40 31, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Kwa nini? Kwa sababu hao watu walipata muda wa kuwa mbele za Mungu wao, akawajaza nguvu, akawapa nguvu. Hata kama wanakoelekea kuna challenge fulani, kuna changamoto, hawatazimia kwa sababu ndani yao kuna nguvu ya kimungu. Wanatembea na uwezo wa Mungu. Haleluya. Wameupataje? Ni kwenye kukaa, kufundishwa mikono yako vita na kujazwa uwepo wa Mungu, kujazwa nguvu ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka 4:14 anasema Yesu Kristo, na Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amerudi, alikuwa wapi? Maana yake alikuwa nyikani, mahali alipojitenga ili afundishwe mikono yake vita, na namna anavyotoka kule anatoka na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunakuja kuona Yesu kila vita inayokuja mbele yake anashinda. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu mzuri wa kukaa mbele za Baba yake kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Ndio maana ukija kusoma pia ile Waibrania 7:5 Ni 5:7 anasema naye katika siku zake za mwili. Unaweza ukasoma hilo andiko. Hii inatufundisha kwamba huyu Yesu ambaye tunamwamini na yeye alikuwa anakaa mbele za baba yake, anafundishwa, anajazwa nguvu za Mungu. Haleluya! Unakuja kuona Yesu ushindi wake anakirimiwa jina lipitalo majina yote, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa hachezi chezi mbali na uwepo wa baba yake. Ni mtu ambaye anakaa kwenye uwepo wa baba yake. Twende hapo, mtumishi wa Bwana.
Anasema Waebrania sura ya 5 mstari wa 7.
Yes.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Yes. Unaona anachosema, awezaye kumwokoa na nini? Na mauti. Kwa lugha nyingine tungesema awezaye kumwokoa na vita zinazokuja, awezaye kumwokoa na kila vita ya kiroho itakayokuja. Sasa Yesu ametambua kwamba hakuna namna atashinda kama hatokaa uweponi mwa baba yake, uweponi mwa Mungu. Haleluya! Anajua kabisa hivi. Unajua Yesu alikutana na vita nyingi. Kuna mahali fulani jamaa wanataka kumtoa nje ya mji wampige, alafu anarudi anapita katikati yao. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo kama unataka uwe ni mtu unayeshinda vita za kiroho, ni lazima uwe ni mtu ambaye unaweza kuwa na tabia na desturi ya kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Ufundishwe mikono yako vita, ujae uwepo wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo andika hii pointi. Vita za kiroho zina mlengo wa unajua nini kuhusu eneo fulani. Vita za kiroho zina mlengo wa unajua nini kuhusu eneo fulani, ndipo utateka nyara au utatekwa nyara. Nitakufafanulia hapa ili uelewe. Vita za kiroho zina mlengo wa unajua nini kuhusu eneo fulani, ndipo utateka nyara au utatekwa nyara. Si haujui? Kuna jambo unaliendea na hauna maarifa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kwenda sehemu labda uvamie pale uchukue vitu, eh? Alafu kumbe pale hilo eneo tayari kwenye ulimwengu wa roho kuna ngome zimejengwa, na wewe haujui namna ya kuweza kukabili hivyo vitu, hauna maarifa. Mungu atusaidie kuelewa. Hauna ufahamu kuhusiana na hilo jambo, unashangaa unaenda kuparamia miungu fulani pale, yaani utatoka ukiwa unaimba nyimbo nyingi sana. Mungu atusaidie. Kila mahali wana wa Mungu kuna kanuni za kuingia. Amen. Tuko sawa sawa? Kila kanuni, yaani hata kujitoa kwenye mizimu ya kwenu kuna kanuni za kujitoa. Eh? Kujitoa kwenye mizimu ya ukoo kuna kanuni. Kuna aina ya maombi ya mkini. Si kama unanielewa. Hauwezi ukaanza tu kubomoa, nabomoa kwa jina la Yesu, napiga mniachie. Ina uhalali. Ni lazima uanze kwa toba. Lazima uanze kumwambia Bwana, ni kweli ni sisi wenyewe tulitenda haya mambo. Sasa mimi nimeshakujua wewe, nataka niwasaliti, nisaidie. Njoo nisaidie. Sasa wewe anza kupiga tu na kunyofoa na wanyofoa vichwa. Hey, hey. Wewe si tumekulea hapa, unataka kutufanyaje? Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nimekwambia vita za kiroho zina mlengo wa unajua nini kuhusu eneo fulani, ndipo utateka nini nyara au utatekwa nyara. Si umeenda kichwa kichwa, hauelewi nyara. Yaani nyara ni Kuteka nyara, ngoja tuone Kiswahili sahihi nyara, yani ni kama ngoja tuone hapo. Yeye anaulizia nyara ni nini? Nyara ni vitu, yani kama rasilimali. Kwa mfano wale wakoma wanne walipoikabili ile nini? Shami, yes, kambi ya Washami waliteka nyara vile vitu. Nyara hizo, nyara zile ilikuwa dhahabu, vyakula. Kwa hiyo nyara ni vitu fulani. Ndio maana mfano mtu anaweza labda ameshikiliwa, anaambiwa ana nyara za serikali. Labda hizo nyara ni ngozi, si ya chui, si nini na nini, labda dhahabu, si za wizi, nyara za. Kwa hiyo ni vitu fulani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa tunapozungumzia kushinda vita za kiroho, kumbuka ni kumnyang'anya adui. Kama ni afya, kama si ni uchumi, kama ni vitu vyako fulani ambao unaona hiki kitu hakipo vizuri, nahitaji kuteka nyara nirejeshe. Kwa mfano anaposema kwenye ile Yeremia 30:17 anasema nami nitakurejeshea afya. Kwa hiyo ilikuwa wapi? Haleluya. Hiyo afya ilikuwa wapi nayo rejeshwa? Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko sawa sawa? Kwa maana hiyo kinyume cha kurejeshewa ni kuna kitu kinatolewa. Si umenielewa? Yaani magonjwa yanatolewa alafu afya inakaa. Imeeleweka watumishi wa Mungu? Naomba tusome kitabu cha Samuel. Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza sura 23 mstari wa 5. Samuel wa kwanza sura 23 mstari wa 5. Samuel wa kwanza sura 23 mstari wa 5. Tuende hapo tupate kitu cha kutusaidia hapo.
Samueli wa kwanza 23 mstari wa 5 anasema, ndipo wakaenda Keila, Daudi na watu wake wakapigana na hao Wafilisti.
Wakapigana na hao Sema wakapigana.
Wafilisti.
Wakapigana. Kila watu hapa wana mbinu za kupigania. Wakapigana na Wafilisti.
Wakateka nyara ng'ombe zao.
Wakateka nyara ng'ombe Zao.
zao.
Wakateka nyara ng'ombe Zao.
zao. Na kuwaua uuaji mkuu.
Na kuwaua uuaji Mkuu, yani sio kidogo, yani walikufa watu wengi.
mkuu. Hivyo Daudi akawaokoa watu wa Keila.
Yes. Kwa hiyo Daudi kuna watu walikuwa wanashindana nao. Sasa tukija kurudi kwamba kwa nini Daudi amewashinda, ni mtu anayekaa kufundishwa mikono yake nini? Vita. Anaposema amewaua uuaji mkuu ni kwa sababu Daudi ni mtu anayekaa kwenye uwepo wa Mungu kufundishwa mikono yake vita. Kwa hiyo Daudi ana ujuzi kuhusu kupigana. Daudi ana maarifa kuhusu kupigana. Haleluya. Na yale maarifa ndio yanayomsaidia Daudi kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama Daudi angelikuwa tu ni mtu yani yuko shalo shalo tu, sio mtu wa kukaa uweponi mwa Bwana, sio mtu anayekaa kufundishwa mikono yake vita, kama angeweza kushinda. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Wana wa Mungu, niseme kitu kwamba unajua, mfano ukikaa kwenye maombi, labda unaomba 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 mbele za Bwana kwenye uwepo wa Mungu, hauwezi kutoka bila ufunuo. Na ule ufunuo ndo silaha zako, ule ufunuo ndo ufunguo wa kukufanya wewe ushinde kwenye eneo fulani. Umenielewa mtumishi wa Bwana? Yaani unapokuwa mbele za Mungu, aidha unasoma neno la Mungu, unasoma Biblia. Pale unapokuwa unasoma, ndio maana ni muhimu kumwomba Roho Mtakatifu, kumuhusisha Roho Mtakatifu akusaidie unaposoma uweze kupata ufunuo kwenye hilo neno. Na ule ufunuo ndo silaha zako wewe. Ule ufunuo ndo maarifa yatakayokufanya kuweza kushinda kwenye maeneo mbalimbali. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Amen, amen. Hivi unajua pale anaposema hawafahamu wala hawajui, ile Zaburi 82:5, hawafahamu wala hawajui, utembea wapi? Gizani. Maana yake hawatakaa wawe na ushindi, kwa sababu hawajui cha kushindia.
Hawatakaa wawe na maisha mazuri kwa sababu hawana maarifa ambayo watayatumia kuweza kushinda roho ya umaskini. Si unanielewa ninachosema? Haleluya. Hivi hapa Tanzania adui wangapi? Mwalimu Nyerere aliwahi kusema adui wangapi tunao? Nani na nani? Umaskini, ujinga na nini? Eh? Maana mjamalizia sasa. Sasa tukija sisi kiroho, umaskini ni roho na unahitaji maarifa kushinda umaskini. Umaskini sio kwamba mtu anaweza akakosa hela. Mtu anaweza ikapitia 100,000 kwenye mikono yake, kama hajui namna ya kuzalisha hiyo 100,000 bado ataendelea kuwa maskini. Sio kama unanielewa ninachosema. Mungu atusaidie sana. Namna gani unashinda huo umaskini? Unakuta Mungu amekupa kipawa, Mungu amekupa ujuzi fulani. Maana yake ukiwa na maarifa kuhusu huo ujuzi, utatumia huo ujuzi kuweza kushinda umaskini, na ndivyo ambavyo utakuwa umeshinda hiyo vita ya kiroho ya umaskini. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Sasa unakuta kuna mtu anaweza akawa labda anajua kuongea vizuri kabisa, yani unakuta kabisa anaweza kujielezea, yani anaongea vizuri, yani namna anavyopangilia maneno, ila hawezi kutumia hicho kitu kama sehemu ya kumuinua kiuchumi. Mungu atusaidie sana. Alafu anakuambia nasubiri siku moja Bwana aniangushie, anidondoshee milioni 100, ndio nitakuwa mtangazaji, ndio nitakuwa mtu fulani. Na wakati angeanzia hata kwenye simu tu, tena hata simu ya kuazima. Mungu atusaidie kuelewa. Ndivyo ambavyo angeanza kushinda hiyo vita ya kiroho ya umaskini. Halo. Haya, naomba tusome Luka 11:21. Luka 11:21. Luka 11:21. Luka 11:21. Luka 11:21. Naomba tuende haraka haraka hapo msomaji wangu.
Anasema, mtu mwenye nguvu, aliyejifunga silaha zake,
mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake,
alindapo nyumba yake,
alindapo nyumba yake,
vitu vyake vi salama,
vitu vyake vi salama.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda,
atakapomwendea na kumshinda, mtu mwenye nguvu kuliko yeye,
amnyang'anya silaha zake zote,
amnyang'anya silaha zake zote
alizokuwa akizitegemea, na kuyagawanya mateka yake,
alizokuwa akizitegemea, na kuyagawanya nini? Mateka yake. Amejizungushia silaha, maanake kuna ufahamu kuhusu hivyo anavyovifanya. Mungu atusaidie kuelewa. Ana maarifa kuhusu vitu mbalimbali. Sasa akitokea mtu mwenye maarifa zaidi, eh? Unajua mfano kwenye mji kama huu unakuta silaha za adui anazozitumia kukamata mji, labda kuna ulevi, magonjwa, uasherati, hizo ndo silaha zake anazitumia. Sasa si kama unanielewa? Kwa hiyo wakija watu ambao wanaufahamu kuhusu zaidi ya wakaanza kuomba tena, wanaomba katika ufahamu, wanalenga mle mle, wanapiga mle mle, unashangaa zile silaha alizokuwa anazitumia hazina nguvu tena, alafu ndo wanamnyang'anya nini? Mateka. Wale watu wanakuja wanaokoka, wanamjua Kristo. Haleluya! Sasa lazima wanaokuja kushambulia kupiga hizo madhabahu wawe na ufahamu kwamba hizi madhabahu huwa zimejengwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali unaona kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati anamwambia uvunje madhabahu zao, bomoa Ashera, teketeza kwa moto. Maana yake anamuelezea namna madhabahu ambavyo huwa zimejengwa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kama huna ufahamu kuhusu madhabahu, unaibomoa madhabahu tu, Ashera bado ipo, au unaanza na Ashera kabla ya kuibomoa madhabahu. Sio kama unanielewa mtu wa Mungu. Kwa hiyo ni namna ya maarifa kwenye kila eneo. Ukipiga sawasawa unapata sawasawa. Praise the Lord. Lakini ukikosea kanuni unashangaa bado ule mtu unachipusha tena matawi, kwa sababu umekosea kanuni ya kuchimbua. Ukitaka mti usiendelee kabisa, chimbua mpaka mizizi, kata mizizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anaposema bomosha madhabahu zao, Eh? Vunja madhabahu zao, bomosha ashera zao. Maana yake ni namna gani anakupa kanuni namna ya kushinda vita. Kwa mfano, Mungu anapomwambia Gideon kwamba bomosha kwanza madhabahu ya Baali alionao baba yako, Mungu anajua kabisa Gideon, ni kweli unataka, nimekuchagua ili wewe upate kuwapigania ndugu zako, lakini moja ya kitu ambacho kitakukwamisha ni hiyo madhabahu. Kwa hiyo ili uende hatua ya pili, lazima hatua ya kwanza ifuate ya kubomoa hiyo madhabahu na kuzifunja ashera zake, choma. Haleluya! Hapo ndipo utakapokuwa umepata sasa uelekeo mwingine wa kuanza kuwakabili, kwa sababu kwa nini madhabahu? Madhabahu hiyo ilikuwa inawapa nguvu upande huo mwingine kuwapiga. Kumbuka, madhabahu kazi yake ni kuwapa nguvu walioko upande fulani. Mungu atusaidie sana, na ndio maana hata wana wa Mungu lazima uwe na madhabahu. Tunaposema madhabahu, maana yake tunayo, ipo, na hii madhabahu imejengwa, na kila madhabahu inakuwa na sadaka. Haleluya! Kwa hiyo hiyo madhabahu ndio inayotupa nguvu ya kufanyaje? Madhabahu ya kwanza ni Kristo tunaye. Amen. Tayari alishakufa pale msalabani, yani tayari ameinua madhabahu. Kila tukienda tunashinda, kwa sababu tayari yeye ameshinda. Kwa hiyo madhabahu yetu ni madhabahu iliyoshinda. Haleluya. Na kumbuka jina la Yesu liko juu ya majina yote, liko juu ya usultani, liko juu, yani si kama unanielewa, ni jina liko juu mno, ameketi juu mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna ufahamu katika namna ya kuendea vitu. Sasa lazima akufundishe kwamba mwanangu, unataka eneo fulani ushinde, kaa hapa nikulishe, nikufundishe, ili utakapoendea hautatumia nguvu kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapoanza tu kwenda, kwa sababu tayari una maarifa, yale maarifa ndio ufunguo. Praise the Lord. Na mtu mwenye ufunguo ndio anaweza kufungua mlango akaingia. Haijalishi una haki kiasi gani kwenye vile unavyovihitaji, lakini kama una maarifa ndio yatakuwa ufunguo wako kuweza kufungua na kupata unavyovihitaji. Kwa hiyo tumeona hapa kwamba mtu mwenye nguvu zaidi atakapomwendea mwenye nguvu atamfunga. Sasa hii nguvu zaidi nimekuambia ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wanapopigana vita huwa kwanza wanajua yule adui yao anatumia silaha gani, na zile silaha anazozitumia ni hatari kiasi gani au ni dhaifu kiasi gani, na namna kuna mbinu ya kuwaendea kwamba mwazungukie mahali, mkitokea hapo tayari mwamaliza. Mungu atusaidie kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome wa Korinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Korinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Korinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Naomba tuende haraka haraka hapo ili tuweze kupata kitu fulani cha kutujenga hapo. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11.
Anasema Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11.
Ndiyo.
Shetani asije akapata kutushinda.
Shetani asije akapata kutushinda, ehe.
Kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Kwa maana hatukosi kuzijua nini?
Fikra zake.
Fikra. Unaona ushindani huu unaenda na fikra. Sasa nitakwambia nini maana ya fikra. Mungu atusaidie sana. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Eh? Anasema maana hatukosi kuzijua nini? Fikra. Sasa tukiangalia fikra, fikra ni mtazamo au uwezo unaokaa kwenye ubongo au moyo wa mtu kulingana na kiwango cha ufahamu alionao ndani, yani ndani ya huyo mtu. Umenielewa? Fikra ni mtazamo au uwezo unaokaa kwenye ubongo au moyo wa mtu kulingana na kiwango cha ufahamu ulio ndani ya mtu. Sasa hivi vitu vyote tunavyozungumzia hapa kuhusu ufahamu, ufahamu ni kitu kinachokuja kutokea kwenye ujuzi wa kitu fulani.
Ndio maana anaposema hatukosi kuzijua fikra, maana yake hizi ni elimu fulani alizonazo. Unanielewa ninachosema? Haleluya. Hivi umewahi kuona mahali fulani kwenye ile Wakorinto wa pili pale anasema, ngoja tusome ili andiko. Ngoja tusome ili andiko litusaidie mahali fulani. Tusome ili andiko litusaidie mahali fulani. Tusome ili andiko litusaidie mahali fulani. Wakorinto wa pili ile sura ya 4, sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa kuanzia wa 3 mpaka mstari wa 5.
Anasema Wakorinto wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Ndiyo.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
si za mwili, Sasa anaposema zina uwezo katika Mungu, hapa tunazungumzia, nimekuambia maarifa na nguvu. Amen. Zina uwezo katika Mungu. Maana yake sasa lazima uwe ni mtu ambaye umetafuta maarifa, unajilisha maarifa. Mungu atusaidie sana. Endelea hapo mbele.
Anasema ukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichofanyaje?
Kilichoinuka, kijiinuacho, juu ya elimu ya Mungu, Na tukiteka nyara.
kilichoinuka, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Unaona anachosema juu ya elimu ya nani? Maana yake na hicho kitu pia nayo ni elimu, elimu juu ya elimu. Unanielewa mtu wa Mungu? Maarifa juu ya maarifa. Ndio maana wakati fulani Musa na Haruni walipoibwaga ile fimbo na wale wachawi nao walibwaga fimbo zikawa nyoka. Kwa hiyo wanashindana maarifa kwa maarifa, si kama unanielewa. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu maarifa ya Mungu, hekima ya Mungu iko juu ya hekima zote, iko juu ya hekima za wachawi. Lakini lazima uhakikishe umejitafuta, umejilisha. Hatushindani kwamba tunapigana ngumi. Ni maarifa kwa maarifa, ufahamu kwa ufahamu, hekima kwa hekima. Haleluya! Wakija wenye hekima za kipepo, tayari wewe ukiwa na hekima ya Mungu iliyo hekima iko juu ya hekima zote, lazima ushinde. Ndio maana tunaona watu kina nani, kina Daniel kule Babeli, ni watu wanaokaa kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu ana hekima ya Mungu, ile hekima inashinda. Tunaona watu kina Yusufu kule Misri, kwa sababu ni watu ambao wanajilisha hekima ya Mungu, maarifa, wanaonekana bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Msifikiri kwamba kule Misri hapakuwa na wachawi ambao walikuwa wanawania nafasi kama ile aliyoipata nani? Yusufu. Eh? Kama unavyojua mtu wa Mungu, kila mahali watu wanapigaga bao, nitapata au sipati? Mimi nimesomea. Hey. Kila mtu anapambania. Umewahi kuona wakati watu wanatangaza labda ajira kwamba wanataka watu 3,000, wataenda 3,000 tu, wanaenda wengi. Kitakachoamua pale, kila mtu ana ufahamu kiasi gani, kila mtu ana maarifa kiasi gani. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Haleluya, tunaelewana watumishi wa Mungu. Oh my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Karabasekelebushakata. Naomba tusonge songe kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia ile andiko la Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa sura ya pili mstari wa 11. Amen. Kwa hiyo tukawa tunaona kwamba namna kumbe shetani ni mfumo unaodili na, yani unaenda kwa mfumo wa fikra, yani wana elimu fulani, wana ujuzi fulani, na ule yani ule ujuzi wao wa giza, ujuzi wa kipepo ndio unaofanya kazi, ndio mfumo wanaotumia. Mungu atusaidie sana. Naongea na mtu sasa. Aya. Okay. Naomba tusome Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Mathayo sura ya 10 mstari wa 16.
Anasema, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Angalieni,
Basi iweni na busara kama nyoka, na kuwa watu wapole kama hua.
kama nyoka, Umeona hicho kitu? Iweni na busara. Busara hii mtaitoa wapi? Ni namna mlivyokaa kwangu niwafundishe. Haleluya! Ndio maana Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana yake mfumo mzima ni kufundishwa, ni namna ya kulishwa, kuwa nayo maarifa. Sasa unaona hapa anasema na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kumbuka kazi ya mbwa mwitu ni kufanyaje? Ni kurarua. Huwezi kutana na mbwa mwitu akakuacha, ila utasurvive pale tu utakapokuwa na busara, utakapokuwa na hekima na maarifa. Kwanza tabia ya mbwa mwitu maana yake ni kuwachokoza chokoza watu. Mungu atusaidie sana. Halo, Mungu atusaidie kuelewa. Unajua huwezi akisema mbwa mwitu, mbwa mwitu ni hatari, yaani ni kurarua. Sasa kuna watu hii dunia wana tabia za mbwa mwitu. Ukikutana nao kama hauna hekima na maarifa unashangaa amekuvuruga. Sio kama unanielewa. Mungu atusaidie sana. Sasa Yesu anawaambia nawatuma kama kondoo. Mnapoenda huko lazima muwe na hekima, na hekima ndio inayomfanya mtu aweze kuishi na kila mtu. Umenielewa mtu wa Mungu? Hekima ndio inaweza kufanya uishi na kila mtu, hata yule ambaye amekataliwa sehemu zingine, wewe unaweza kukaa naye kwa sababu hekima imo ndani yako. Akienda hivyo wewe una namna ya kumjibu. Bwana Yesu atusaidie. Akiongea hivi wewe una namna ya kumjibu kwa sababu tayari ile hekima ya Mungu iko ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana Yesu kilichokuwa kinamsaidia, kuna wakati alikuwa anaulizwaga maswali fulani magumu ya kumtega, ila ile hekima iliyokuwa ndani yake akijibu lile jibu, wale jamaa wanashindwa kuendelea kumuuliza maswali, na ndivyo anashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay, twende Warumi sura 10 mstari wa pili. Warumi sura ya 10 mstari wa pili. Warumi sura ya 10 mstari wa pili. Warumi sura ya 10 mstari wa pili.
Anasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, Lakini si katika maarifa. Kila siku hao watu wanasema Bwana nijaze nguvu zako, lakini si katika maarifa. Kwa hiyo kujazwa nguvu za Mungu bila maarifa ni hatari sana. Nimekuambia kitakachokusaidia, kuna maeneo hautanena kwa lugha, ila maarifa ulionayo yatashinda. Hekima ya Mungu ulionayo itashinda. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Haleluya. Kuna mahali hata uhitaji kuomba ndipo uonane na huyo mtu unayetaka kuonana naye. Unahitaji tu hekima. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Hivi umewahi kuona kuna watu anaenda labda kwenye interview fulani, akifika pale ndo siku hiyo anaomba sana, na wakati wa aombagi, yaani siku hiyo Baba, yaani Mungu usiniache katika jina Yesu, namkamata yule nani sijui hey, yaani wewe kama haujawahi kuaga kwenye uwepo wa Mungu unapoteza muda. Mungu atusaidie sana. Kinachoamua siku hiyo ni namna ulivyowekeza. Kama Daudi anamtokea Goliath, anasema mimi nimeua dubu na simba na huyu jamaa. Kwa hiyo ana uzoefu, hana mashaka. Unajua kuna aina ya maombi ni maombi ya hofu. Unanielewa? Ndio mama, karibu pale. Aha. Unaweza ukaongea kwenye kipaza sauti ili mtu mmoja anayesikia kule aweze kusaidika.
Nasema umenikumbusha tukiwa chuoni. Ilikuwa ikifika kipindi cha mtihani, tunakuwa na hofu, yani mpaka wale watu wa dini nyingine Kwa kuwa wanajuaga sisi tunaenda kanisani mara moja moja, wanakwambia naomba unibebee vifaa vyangu.
ndio ndio
Yaani maana yake hivyo vifaa uende navyo tu, yani
Upeleke kwenye maombi,
utakapoingia navyo mle kanisani, yeye anaamini kwamba akija kuvitumia atafaulu mtihani.
kalamu na penseli, Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unanielewa ninachosema. Mungu ambaye haujawa naye sirini, usitarajie atakutetea hadharani. Kwa nini unataka mjuane wakati wa matatizo na wakati wa raha hutaki kumjua? Hautaki kuambatana naye. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapozungumzia vitu kama hivi, ni vitu muhimu sana wana Mungu. Hauwezi kushinda vita za kiroho kama hauna maarifa na nguvu. Vita vya kiroho sio kwamba umeambiwa shetani yuko sehemu fulani, yani location fulani ndio unamkuta pale. Ni mfumo. Ni mfumo. Na hii mifumo kila mahali ipo. Si kama unanielewa. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Yaani hautaambiwa kwamba shetani location yake leo yupo Nyaishozi pale labda. Kimkuta pale na mapembe yake, labda ana mguu kama zamani kwa tunaonaga wanatoa vipeperushi, shetani ana kwato. Miguu yake ina kwato kama za ng'ombe. Sasa mimi sijui sana kama ana kwato. Sijawahi kusoma mahali Biblia inasema ana kwato. Ila tu watu wanajaribu kuchora vile kumuonyesha ubaya alivonavyo, yani alionao. Mungu atusaidie sana. Sasa huwezi kumkuta shetani kwamba yuko sehemu kama mtu tu ambaye amevaa mwili mahali. Inawezekana ni mtu ambaye unamfahamu kabisa, lakini anatembea kwenye mifumo yake ya giza. Yamkini hata ofisini yuko mtu ambaye anamwakilisha shetani na ana mifumo ya shetani. Na yamkini atajaribu na wewe akuvuta akuingiza kwenye hiyo mifumo. Si kama unanielewa? Itategemea namna gani wewe unaufahamu kuhusu Mungu wako. Una maarifa kuhusu Mungu uliye naye. Kwa sababu ni hoja kwa hoja, maarifa kwa maarifa, elimu kwa elimu, nguvu kwa nguvu. Haleluya. Tuko sawa sawa? Oh my Lord, my Lord, my Lord. Sasa hapa anasema wanabidii katika kumtafuta Mungu lakini sio katika maarifa. Kumbe hivi vyote vinaenda pamoja. Tafuta power, tafuta maarifa. Nguvu, maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hata ufalme wa giza pia unahusisha maarifa na nguvu, elimu fulani. Ndio maana hata unaweza kukuta kuna waganga wa kienyeji wamesoma, yaani wamesomea kuhusu wa uganga. Wapiga ramli nao wameenda kusomea, wana ujuzi kuhusu mambo fulani. Si kama unanielewa? Kwa hiyo ule ujuzi unaokaa ndani ya mtu ndio unamfanya yani aonekane akiongea hata neno lake, huyu jamaa kwa ufahamu huu hatutamshinda, kwa maarifa haya. Hivi unakumbuka mahali fulani kwenye Biblia kuna nafikiri sijui ni mfalme mmoja alikuwa anamwambia Paulo, Paulo, je, kwa maneno yako mawili unaweza, kwa maneno yako machache nafikiri unaweza ukanigeuza mimi niwe Mkristo? Maana yake huyu jamaa amesoma, huyu jamaa ana elimu fulani na ni kama anamchallenge Paulo kwamba kwa maneno yako mawili unaweza ukanigeuza mimi niwe Mkristo. Unanielewa ninachosema? Haleluya. Ndio maana unaweza ukataka kwenda kushuhudia watu habari za Yesu, itategemea pia namna ulivyojilisha. Kuna watu utakutana nao, yaani wana elimu za kuzimu full. Unashangaa wewe ndo hapo kama hauna kitu unatetemeka tu. Yaani unaingia hata uwepo tu pale unakufanya yani unaingiwa kama hofu fulani, kwa sababu wewe upande wako haujajilisha, upande wako hauna kitu. Mungu atusaidie kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Okay, naomba tunapoelekea mwishoni mwa somo letu hili, naomba uandike hii point ya muhimu sana. Katika vita za kiroho bila kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, utaendelea kupigwa zaidi, kwa sababu hakuna anayekutetea, hauna elimu yake, hauna ufahamu wake wa unayesema kwamba kwa jina la Yesu na kung'oa. Kwa hiyo una ufahamu gani kuhusu huyo Yesu? Mungu asaidie sana.
Haleluya.
Amina.
Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea pale. Kuendelea kushindana katika vita za kiroho bila kuwa karibu na Mungu, bila kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, mwana wa Mungu, hautashinda hiyo vita. Zaidi sana kila siku utaendelea kupiga, utapigwa kila siku kwa sababu hauna maarifa ya kuwashinda hao unaopigana nao. Mungu asaidie sana. Hivi unakumbuka kuna mtu mmoja anaitwa Balaamu na Balaki. Kabla yule nabii hajatuma kwenda kuwalaani wana wa Israeli, huyu jamaa aliyekuwa anamtuma alijenga madhabahu saba, akatoa na sadaka. Maana yake wana wa Israeli kama wasingelikuwa na agano na Mungu wamejiambatanisha sawa sawa, wangeng'olewa. Madhabahu saba na zote zimetolewa sadaka ng'ombe. Si kama unanielewa ninachosema. Maana yake jamaa hawako kawaida. Wanajua kabisa nayetaka kumtuma akawalaani, wale watu wanaenda kuwalaani sio watu wa kawaida, ni watu ambao wanatembea kiagano na Mungu wao. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Twende hapo mtumishi wa Mungu, twende haraka haraka.
Anasema
Ehe.
Samueli wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza anasema, na hao watu wa Kiriathi Yearimu wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko milimani, nao wakamtenga Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriathi Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti.
Yes. Yes. Unaona anachosema? Kama mnataka kushinda hizi vita, amueni tu mnakukaa upande wa Mungu, maanisheni ili awatetee, na kuwatetea kwenyewe ni kuwapa mbinu, kuwapa kuwalisha, kuwapa maarifa. Haleluya! Kumbe haijalishi unasema mimi ni wa Yesu, kama hujamaanisha upande wake, mwana wa Mungu, hautashinda kwa sababu hauna maarifa, hauna ufahamu, hauna neema mbalimbali, hauna nguvu. Na kiukweli unakuta Mungu hawezi kwenda na wewe. Kwa nini Musa anamwambia Mungu uende na sisi, uwepo wako uende na Musa anaelewa kwamba tukienda bila uwepo wa Mungu, tunapoelekea tunaenda kubomolewa, tunaenda kupigwa, hatutashinda. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tumejiambatanisha na Mungu, tumekubali kulishwa, tumekubali kufundishwa. Hapo ndipo hata ukitokea ukianza kuongea tu anasema Yesu, huyu anayeongea tuachane nao kabisa. Mungu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie. Unaweza ukasimama hapo ulipo. Sema Bwana Yesu, nisaidie kuweza kukaa mbele zako ili unifundishe mikono yangu vita, vita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimepata siri ya namna ya kushinda vita za kiroho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie namna ya kukaa miguuni pako ili uifundishe mikono yangu vita katika jina la Yesu. Nimetambua ya kwamba ili niweze kushinda vita itategemea maarifa, itategemea hekima, itategemea ufahamu nilionao kuhusu wewe Mungu wangu ninayekuabudu. Ee Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili ya maarifa haya, kwa ajili ya ufahamu huu, kwa ajili ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Shangilie Bwana Yesu kabisa kabisa kabisa.